Kwa goli imeandikwa pale. Hebu imagine waliofungwa goli wamekubali. Goli lao lilikataliwa, anakuja mtu anasema eti goli limekataliwa. Goli halikataliwi she. Goli kisha kwa goli halikataliwi. Goli kisha kwa goli halikataliwi. Anayelalamika ni Simba. Wewe si Simba na FAR Rabat wapi na wapi? Huyo Simba amekuwa msemaji wa FAR Rabat, amekuwa msemaji wa FAR Rabat toka mwaka gani? Eti kwa sababu yeye kapasuka anakuja juu, oh, ile goli bana ilikuwa goli safi. Wenyewe ambao walitakiwa walalamike ni FAR Rabat. Wenyewe wameona kwamba sasa sio goli kwa sababu Lanzimeni na refari wamekataa. Hawakulalamika. Hata mtu wa Simba unakuta kasimamisha maziwa, lile lilikuwa goli bwana, lilikuwa goli bwana. Ni roho ya kichawi. Wewe kama una nyumba ya kupanga, uikaa na watu ambao wana shida, maskini sana. Au niseme mafakiri. Ni shida, wao kila dagaa, wao kama matembele. Vita. Hiyo ni vita she. Utahama tu. Kwa nini kilichofanya sisi tuhame kwa Mkapa nini? Roho za kichawi, yani wana roho za kichawi, roho mbaya. Yaani mimi namfunga FAR Rabat, wao wanalalamika. Umemzumu FAR Rabat. Bana, goli la Dube kuna mtu asiyoliona. Hilo goli lao kafunga nani? Muulize aliyofunga goli. Kama kuna mshabiki wa Simba akwambie bana kafunga goli. Mshabiki wa FAR Rabat, mchezaji wa FAR Rabat alifunga goli. Akimtaja nampa 10,000. Hii hapa ninayo. Nitafutie nani shabiki yote hata huyo hapa anaongea ongea. Akiniambia bana goli la FAR Rabat alifunga mchezaji fulani. Akimtaja jina 10,000 ninayo hii hapa. Ndio mimi si hapa nayo. Mimi naongea kwa vitu nini, naongea kwa vitendo. Akitokea mshabiki wa Simba hapa anyanyue kidole aseme mchezaji wa FAR Rabat aliyofunga goli la Yanga, aliyofunga Yanga, goli likakataliwa, namba 10,000. Anyoshe kidole. Hakuna. Zile ni roho za kichawi. Ndio nakwambia.
Lakini ukitazama kwa upande wa Young Africans kama walivyocheza ule mchezo walivyoshikilia, ni kweli wametumia uwezo wao Young Africans au ilikuwa ni bahati tu kufanikiwa kupata ule ushindi?
Yanga nilikwambia mwanzo, nimekwambia kabisa. Yanga habatishi. Yanga ndio timu bora Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Yanga kwa Afrika ndio timu bora kwenye ligi. Hebu nitajie timu ambayo inamshinda makombe ya ligi kwenye ligi yake. Yanga si ndio inaongoza? Kama kuna mpinzani niambie, wewe si mwandishi? Ni mtangazaji? Nitajie timu yoyote barani Afrika ambayo kwenye ligi yake ina makombe mengi kama Yanga. Jibu ni hapana, sio? Kwa Yanga ni giant. Tumepangwa na watu ambao tunawamudu.
Makombe ya ndani lakini sio nje.
Kwenye ligi, nasema kwenye ligi. Huko ya ndani si ndio wenzetu wanaumia kila siku. Wao renki, wao wanakariri renki. Sajili wachezaji. Imagine Simba analalamika Mpanzu, sio namna gani? Umesajili shehe. Yanga wamevunja kibubu. Siku zote timu ambazo zinafanya vizuri duniani zinamilikiwa na Waarabu na mzungu. Mwindi ni wapi na wapi na mpira? Mzungu, Mwarabu, hao ndio watu wa mpira shehe. Hawachungulii hela wanapofanya ama kufanya jambo lao. Yule GSM kavunja kibubu, kasajili wachezaji. Akitokea mwana Simba mmoja anambia bana, msimu huu Simba amesajili mchezaji aliyomnunua, namba laki. Hata mmoja, wote wa mkopo.
Wote wa mikopo.
Unajua ushafuzu, unacheza michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, unashindwa kusajili hata mchezaji mmoja, wote unachukua mkopo, wote wa mkopo. Kweli? Hiyo biashara hakuna shehe. Mpira biashara. Mpira ni kazi. Ndio maana unaona timu kubwa kubwa duniani zinachukua wachezaji wenye uwezo, zinalipa hela nyingi ili wafanye kazi. Sasa wewe unasubiri watu mtu wa mkopo ambaye hawezi kuuzwa, yani hana thamani ya kuuzwa na timu yake. Anakupa kwa mkopo bwana, chukua bwana hii. Sasa mimi nimevaa kiatu nimekichoka, naonga kidogo anatembea yebo bwana, nampa. Ndio Simba anachokifanya. Ana wachezaji zaidi ya 10 wote wa bure. Masereka wa bure. Kiungo kuna mchezaji mmoja anaitwa Maema. Yeye alikuwa anacheza bana timu ya taifa ya South Africa. Yeye alikwenda tu kwa sababu ametuma mchechea tena mkawakilisha kwenye mchuano wa Chani. Wewe una mtu ukimuuza mshabiki wa Simba, yeye alikuwa Mamelodi. Mamelodi alikuwa anacheza namba ngapi? Tumeona Mamelodi imeenda Ulaya, alipangwa. Hata kwenye benchi ya kuwepo, hata mchezaji huyo anakuja pale bure. Hivi mchezaji bora atoke South Africa aje Simba bure? Hakuna biashara hiyo. Mchezaji mwenye uwezo anauzwa na watu wanamgombania, wanamnunua. Kama unavyoona Mayele sasa hivi anafanya vizuri, watu wanamgombania. Unaona Mzize anafanya vizuri, timu zinamgombania. Unaona Pacome, timu zinamgombania kwa sababu ana uwezo. Mchezaji ambaye hana uwezo hata kwa mkopo, unaangalia timu gani mpeleke tu kwa mkopo akamaliza mkataba wake, ndio hivyo. Lakini Yanga kwa nchi hii itatesa sana. Nakwambia kitu ambacho nilikuwa sijakwambia, nimekwambia mtabiri. Yanga msimu huu 2025-26 Yanga bingwa ligi.
Bingwa ligi.
Yanga anakwenda kuqualify kwenda robo finali. Na kama tukienda vizuri, dua zetu zikaitikia, Yanga anakwenda kumshusha Simba kwenye renki. Yeye anakariri renki.
Yanga tunakwenda kumshusha Simba kwenye renki hiyo namba ndio kalili, mi renki kimataifa. Yanga tunakwenda kumshusha pale. Hiyo kanayo nawaambia wenzio, waambie bana, kuna jamaa mmoja anaitwa Saidi Sefu yupo pale kwenye yupo soko la Magomeni, amesema msimu huu Yanga ndio bingwa wa ligi hii kwa mara tano mfululizo, kitu ambacho hakuna timu yawe kufanya namna hiyo. Kwa mara ya kwanza Yanga anakwenda kufanya hivyo, alafu Simba tunampiga mara zote. Mara zote kwenye ligi hii. Yaani wewe msimu huu tunampiga mara zote, tukikutana tu. Ingekuwa anafuzu kwenda robo finali ningekutana naye robo finali, ningepiga nje ndani. Sasa acha nikwepa, hawezi kwenda. Kwenye kundi yake ndio mbovu kuliko wote. Mtu akumuonea pale hamna. Anatumia waganga wake namna gani afanya? Hawezi kutoboa.
Nakwambia hiyo Stade Malien huenda likawa kibonde kwao.
Sio kweli. Si Jumamosi she? Simba anapasuka pale. Ile timu bora shekhe. Ndio bingwa wa Mali yule. Simba bingwa? Simba sio bingwa. Simba kama sio marefari ambao siku zote wanapiga kelele kwamba hatuwataki, asingekwenda kucheza klabu bingwa. Hakuwa na vigezo. Lakini kwa sababu kuna watu washawaandaa, Kefa Kiombo, Heli Sasi, Tatu Marogo, bwana, au bingwa. Lakini hakustahili kwenda klabu bingwa kwa sababu hana vigezo.
Labda kwa upande wa kundi lenu mpaka sasa hivi ladha yake ipoje? Kundi ambalo lilikuwa linasemwa ni la moto. Sasa hivi upo nafasi ya pili katika viwango kwa maana ya msimamo. Hilo kundi unalionaje mpaka sasa hivi, ni la moto au ni la kawaida?
Toka mwanzo kama unauliza watu ambao wananifahamu, niwaambia kabisa mapema kwamba baada ya makundi tu kutangazwa, kundi ya makundi akapangwa, nikaona kundi ya Yanga, niwaambia wana Yanga wenzangu, hapa tunakwenda kufanya maajabu, kwa sababu wachambuzi wa mpira wasiojua mpira, orodha ya utawala wa Kikwete, wachipana wajua mpira, mpira hawajui maskini ya Mungu. Wanakuambia Yanga ndio mpata kundi la moto, kundi gumu, kuna Al Ahly, kuna JS Kabylie, kuna nani? Bwana we. Hivi kuna unajua mpira hawa? Yanga pale ndo janti. Yanga ndo bingwa. Pale kuna bingwa msimu uliopita kwenye ligi yake. Jibu ni hapana. Sasa wanifunge wale. Ikitokea tu kwa sababu mpira unadunda, hata nifunga. Lakini mimi bana kwenda kumaliza kundi, yani kumaliza kufuzu kwenda robo finali. Nilikuwa naongoza kundi. Atanifuatia Al Ahly. Mimi wa kwanza, Al Ahly wa pili. Hayo maneno kana nayo utakuja kuniambia hapo. Hawa robaki huyu Farabati na JS hawa wanakwenda huko kukata vitunguu nyumbani. Robo finali anakwenda mimi na Al Ahly.
Nataka tumalizie, nataka uzungumzie kuhusiana na upande wa Simba Sports Club ambapo wao walibaki wenyewe hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wao na kauli mbiu yao wanasemaga kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, hasa katika michezo ya kimataifa. Wamepoteza mchezo wao wa kwanza katika makundi. Pengine unazungumzaje ya Simba, wapo wamefeli na kuweza kupoteza nyumbani kwao, ikiwa timu zote ambazo zimecheza nyumbani kwao hawajapoteza, wao wamepoteza?
Au upo sahihi kabisa. Yaani bwana Shabani nimekupenda kweli, unauliza maswali ya msingi sana. Umeuliza swali zuri sana. Kundi la Simba. Kwanza Simba kama Simba, yeye tayari ni mtu, ndo nishakwambia kwamba Simba baada ya kusajili wachezaji, atoa anasajili wachezaji wazuri wa kuweza kumvusha hatua moja kwenda hatua nyingine, yeye anaamini sayansi. Ndio maana mechi zote tukiombea kama sio kwa Mkapa acheze. Hata finali kucheza na Berkane aligoma mpaka mwa kwenda, mwa kashinda kabaki Dar es Salaam kupanda ndege au meli aende Zanzibar alikataa. Kwa sababu haamini kama anaenda kushinda. Na kweli kaenda kupasuka pale. Sio, unanielewa? Mwarabu akabeba kombe, Mheshimiwa Mwinyi anakabidhi kombe, chozi linamtoka. Sema da, babangu alikabidhi kombe hawa jamaa Waarabu. Na leo tena na mimi nakabidhi kombe. Aibu. Hao watu wanaamini sayansi kuliko mpira. Uwanja wa Mkapa wanaamini kwamba ndio wanapata matokeo. Wacha kuja timu kubwa pale wakapasuka kwa sababu wao wanaamini sayansi. Hawashindi mvua inyeshe. Juzi mvua haikunyesha. Ingenyesha wangeshinda. Hasa mpira unakwenda hivyo she. Kwa kiangazi mvua inanyesha ili Simba ashinde. Sisi hatuna mambo hayo ya giza giza. Sisi tunacheza mpira hadharani. Kila mwana yani boli tembee. Gusa achia twende kwao. Ndio mpira wa Yanga. Masuala kusubiri wao nicheze uwanja huu. Sisi hata ukipeleka uwanja wote kwa muda wote sisi tunapiga boli, hatuchagui. Mkulima hachagui jembe. Hao wanachagua uwanja. Yaani uwanja unaoamini wanaweza kupata matokeo ni kwa Mkapa. Sasa juzi wamepasuka na meneja wao. Oh, meneja mzuri mjini, mambo ya Ulaya yani. Wanalapu yani. Mambo ya Ulaya bwana, tumia meneja. Baada ya kupasuka, oh, hatumtaki meneja, tunataka kocha. Wana akili sawa sawa kweli? Hao wamekwama. Wewe umesifia matatu kwamba bwana huyu ni meneja. Ya tuenda mambo mifumo ya Ulaya Ulaya. Timu inaongozwa na meneja. Mwisho wa siku unapasuka unasema tumtaki meneja, tunamtaka kocha. Hao wanaamini wataalamu wao. Eh bwana, hii mechi tunashinda, wanachungulia kwenye binocular. Eh watu wanashinda. Wewe unashinda vipi? Cheza mpira. Sasa cheza mpira. Mpira mifumo na mipango. Sasa wachezaji wazuri, tafuta walimu wazuri ndio ufanye vitu. Sisi hapa katikati tunataka kupotea ujue. Hapa mwanzoni tunataka kupotea kwa sababu hatukuwa na kocha. Tulikuwa na kocha ambaye hana uwezo, maskini ya Mungu. Sisi watu wa mpira tunaona mapema bana, tufukuzie mtoto huyu. Anatuharibia timu. Dakika za mwisho ndio da uongozi unasituka bana kweli hapa. Hao wanachama na mashabiki wanajua soka, wanachokiona ni sahihi. Wakamtimua. Unaona Yanga sasa hivi bado ipo kwenye asilimia 40.
Ile Yanga ndipo kwenye asilimia 40, ikifika 70. Ikifika 70 pale Al Ahly anapasuka, nani anapasuka, hata Piramidi atapasuka ikifika kwenye 70. Nakwambia Yanga inakuja kufanya maajabu kwenye michuano ya kimataifa na kwenye na ligi.
Lakini umewasikia walivyozungumza kwamba Elie Mpanzu inawezekana anatumika. Young Africans wamemweka pale kama mtu wao wa kutengenezea mipango. Ni kweli unaamini katika maneno yao wanayozungumza wao?
Bwana una vitu bwana, wewe umesomea wapi shehe? Kwani nimekubali wewe msomi rafiki yangu. Unauza vitu yani nyeti. Nataka maswali kama hayo shehe. Hawa watu imani wanaamini sayansi. Narudia pale pale. Wanaamini sayansi sana. Sio watu wa mpira. Tunapiga goli 5. Oh, Manula kauza wachezaji 7. Kuna wazee, rafiki yangu mmoja mzee Amos, simsemi kwa ubaya, alikimbia mpaka bungeni. Wachezaji 7 wameuza mechi. Lelelele kwenye vyombo vya habari, media mbalimbali wanazungumza. Lakini kweli ni kwamba kwamba sikiza, kama kweli wameuza, wapeleke TAKUKURU ya Temeke au watu waitwe, waje na ushahidi, wachukue hatua. Mwisho wa siku unaona ushahidi, hebu rudi uwanjani. Manula akampiga dua, si dua ya namna gani? Ndio yule pale, hachezi mpaka leo. Kwa ameuza. Mpanzu wamemsajili. Ndio mchezaji wanayemuimba siku zote. Mpanzu tumtaka sisi. Baada ya kugundua hana kitu, tukamwacha. Mpanzu ni mchezaji machachari kama Morrison. Anao. Maamuzi hana. Amekuja dirisha dogo Simba Sports Club. Amefanya nini? Kwa sababu ya mikimbio na chenga. Chenga nini? Funga goli. Toa pasi ya goli ndio watu watakuona. Lakini unaonao unakimbia nao. Subiri na kusaidia nini? Sisi tunataka watu wa riadha bwana. Kama anacheza riadha aende kwenye mashindano ya kukimbia. Lakini kama mpira acheze mpira. Mpira sio ule. Wanaomlaumu ni watu wasiojua mpira, wao wanaamini sayansi. Yeye yupo kwa ajili ya Simba na pale Simba ndio inamlipa mshahara, anafanya kazi kwa ajili ya Simba. Afanya kazi kwa ajili ya Yanga. Sisi tuna mambo hayo. Hana moyo wa Yanga. Ingekuwa Yanga tungemsajili. Yanga timu yake. Simba kaanza, Yanga kaanza kushabikia magani? Sio mshabiki wa Yanga. Mapenzi ya Yanga hana. Yeye anafanya kazi pale. Simba ndio inamlipa mshahara. Simba ndio inamweka pale, inampa kazi. Anakuwaje mtu wa Yanga? Watu wasiojua mpira ndio wasema Mpanzu anatumika. Shabalala wamemsema baada ya kutoweka, oh, Shabalala kwa anatumika mbona miaka yote wanachukua ubingwa hawakusema. Wanafanya vizuri kimataifa, wanafika robo, hawakumsema. Lakini baada ya kushindana kwa maslahi akahamia upande wa pili, wanasema walikuwa wanatumika. Leo Mpanzu eti kwa nini haifungi Yanga? Kwa nini haifungi Yanga? Kwa nini hawafungi Waarabu? Kwa nini hawafungi timu pinzani? Hana uwezo wa kufunga, yule ni mtu wa kukimbia nao tu, anao. Yaani kwa Mpanzu afadhali hata Kibu. Kibu anaweza kaotea akapiga tabuti, hata shuti kaingia golini. Mpanzu hana hiyo, yeye anataka aonekane Mkongomani yule. Wazee wa sifa. Yeye chenga chenga tu, chenga chenga chenga. Mwisho wa siku anaanguka, anatafuta penalti.
Unaonaje Mpanzu kama akija Yanga anaweza akapata namba kwa sasa hivi?
Kwani apate namba ya nani? Chama mwenyewe alikuwa ndio mchezaji tegemezi Simba Sports Club. Amekuja Yanga kwa bench. Bado tumemwacha. Kacheza mechi ngapi? Yanga pale Simba Sports Club. Hakuna mchezaji hata mmoja anaweza akaja Yanga akacheza first 11.
Ah bwana.
Hata mmoja hamna. Nitaje mmoja ambaye toke pale ya Simba ile first 11 yao aje Yanga apate namba.
Pimpin Kamara.
Kamara. Kamara acheze namba nani? Ya mwaka Diarra bench. Yangekuwa labda tuna magoli mawili angetaka goli ya pili. Lakini kwa sababu goli ni moja, Diarra anasimama golini. Wachezaji wa Simba hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaweza kucheza first 11 ya Yanga. Hata hiyo Deroki, hiyo Rushine anacheza namba 8. Amweke baka bench. Eh? Huyo Rushine amweke baka and Dickson Job bench. Ah bana wewe. Ah bana. Striker tegemezi wa Dortmund. Striker tegemezi wa Dortmund. Mfaransa Geras. Baka imwambia subiri. Kila kijana nao mpaka mwana anashika kichwa anasema da bana ile huyu beki wa namna gani, kwa nini yupo Yanga? Baka alimwambia tulia, Dickson Job wako hapa hapa mwanangu piti. Gerasa na kuna nywele namna hii. Au umesahau she? Hukuona uwanja wa Mkapa hapo? Sasa umchukue Deroki niambie, wewe umeona akiwa Mamelodi Sundowns, anacheza mechi gani? Uleta kwenye benchi ya kukaa. Ambapo kuna Marekani. Sasa wewe anakuja Yanga, mchezaji mzuri aje kwa mkopo Simba. Eh? Aje kwa mkopo Simba, hana uwezo she. Hana uwezo. Yeye ni mtu wa kawaida kwa sababu Simba ni mbovu. Yeye anaona kama ni mzuri, akifunga goli ndio hiyo amefunga goli wa kichwa, oh mzuri. Hiyo sio striker, sio beki. Kwa sababu Simba ina washambuliaji, mpaka beki anakwenda kwa mshambuliaji, wao wanapiga makoti. Juzi kapigwa tobo pale. Imo. Simba kwa namna hii. Pale Simba Sports Club ni timu mbovu. Tuna kwa sababu tupo nao. Au bana, ingekuwa kama ngumi. Kwa sababu ngumi hamwezi kucheza kama boxer, hampigani mpaka uzito ufanane. Hasa kwa sababu hao tunacheza kwa sababu ya kanuni na sheria zilizowekwa na TFF na CAF, lakini vinginevyo ingekuwa tunacheza mpira kwa kuangalia viwango vya uzito, tusingecheza nao hawa.
Lakini Side wamelalamika sana pia, wanasema Engineer Hersi Said kwamba yeye anafanya mambo ili Simba waweze kushuka chini katika viwango vyao.
Inawezekanaje kwamba engineer yeye hawezi kuwashusha Simba? Inawezekana kwamba yeye ndo anafanya mpango,
Anashushaje kwa mfano? Ni maneno ya kinafiki. Hayo maneno hayapo. Engineer ni kiongozi. Kwa anaendaje? Anacheza mpira. Yeye anafunga goli.
kwamba eti ni kiongozi.
Wasajili wachezaji wazuri, watafute kipa sio yule. Nakwambia kwa yule kipa waliokuwa nao. Yule kipa Yakubu Suleiman, ile ni shati. Hebu kiweka hapa jiwe na yule Yakubu Suleiman. Mimi nachagua jiwe.
Ah, Side.
Ngoja basi. Unajua kwa sababu gani? Ukiweka jiwe pale, mabeki watakuwa na tahadhari sana. Wanajua golini hamna kitu. Watakuwa wanaweza kukaba mpira na kuondoa mpira kwenye eneo la hatari, wanaogopa wasifunge kwa sababu golini hamna kipa. Lakini kwa sababu wanakuwa wanajua bana golini kuna Yakubu Suleiman. Wanaamini kwamba mpira ukitupita atadaka, kumbe hamna ki. Mpira unapigwa haujamfikia yeye shalala. Kama kwa kizungu kuna kipa pale.
Lakini yule alimuuza, alikuwa anaonekana
Kumuuza mzee, tumefungwa mechi ya taifa, timu ya taifa.
alikuwa amejipanga kuudaka ule mpira.
Na Kuwait shekhe, kafunga magoli 4 yote ya kijinga. Yule kipa hata msema yupo sokoni. 100,000 namuuza, kwa mtu anamuona, hakuna timu inaweza kumnunua inayoshiriki ligi kuu. 100,000, shilingi 100,000, hakuna timu inayoshiriki ligi kuu inaweza kumnunua yule mchezaji. Mnamtumia. Unaona bwana?
Wenyewe nakwambia hawana wasiwasi na yule kipa, hata kama anauma, lakini hawamkumbuki kama hawana wasiwasi naye.
Ah, sio kweli. Wale wanaongea vile ni watu labda ndugu zake. Unajua ndugu yako hata kama kilema utamkubali. Unaona bwana? Kama ndugu yako unaweza kumkubali. Lakini kusema kweli Simba pale ilikosea. Baada ya unajua siku zote inatakiwa una makipa ambao kidogo uwezo unafanana fanana kidogo. Kama walitegemea Kamara mtu atakuwa mzima, walifeli. Watakiwa wasajili mchezaji kipa ambaye uwezo wake hata kama tumfikia Kamara au angalau anafika robo tatu ya uwezo wa Kamara, angesaidia. Lakini wao mchukua kwa sababu ya mapenzi ili adake timu ya taifa, wamebugi. Na alifanya ile mipango. Sitaki mtaji wa jina kwa sababu asije akanishtaki. Lakini anajulikana. Alomchukua kwenda kudakia timu ya taifa. Akamfanya Tanzania 1, ndio alomfanya pale aende pale awe kipa namba 1 wa Simba Sports Club. Yule Kamara arudi pale uwanjani. Sasa hivi dirisha dogo Simba atatafuta kipa mwingine wa kuchukua ile nafasi. Lakini pale kama ndio ishaisha ile.
Bwana Saidi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.